Habari yako?
Salama.
Maganga nimemkuta. Kwa hiyo mimi kosa langu kukuuliza yule ni nani au?
Ni mara ngapi nimekueleza lakini wewe hutaki kunielewa? Nimeshakwambia kabisa yule mimi sio mpenzi wangu. Mbona hutaki kunielewa? Hivi angekuwa ni mpenzi wangu ningemkana yeye mbele yako?
Sasa mbona yeye kasema wewe ni mpenzi wake?
Ameongea yeye. Umesikia chochote kimetoka kwenye mdomo wangu kutamka kuwa mimi ni mpenzi wake? Kwa nini unapenda kushirikisha ubongo? Unapenda sana kuweka malumbano. Hebu mambo mengine shirikisha ubongo bwana, sio unashirikisha vitu vyako vya ajabu ajabu. Ah.
Vipi ndugu yangu? Mbona umerudi afu umekaa huku nje badala uingie ndani?
Secret heart.
Unalia nini?
Secret heart.
Nini kinachokuliza? Nakuuliza unalia nini?
Maganga.
Maganga kafanya nini tena?
Nimetoka leo kwa Maganga. Wakati niko pale, mara ghafla alikuja mwanamke. Na yule mwanamke alikuwa anadai kuwa ni mpenzi wa Maganga. Na alivyoulizwa kuhusu mimi, alinikana mbele yule mwanamke. Na isitoshe, akanitolea mimi mfano wa kokwa la embe.
Yaani wewe umefananishwa na kokwa na embe na bado unalia hapa, umekaa unalialia. Hivyo hujui maana yake? Ina maana kashakula embe zima na utamu kashamaliza. Sasa hivi umebaki kokwa. Ushawahi kuona kokwa lina thamani wewe? Mtu yuko radhi ale maganda lakini hasile kokwa. Wewe ushawahi kula kokwa? Sasa nini ambacho hapo kinakuuliza? Ina maana hakutaki tena.
Lakini mimi bado nampenda Maganga.
Mimi bado nampenda. Yeye angekuwa anakupenda angekukana. Asingeweza kukukana, angekutetea wewe kwa wewe mwanamke wake. Yaani watu wengine wako huko wanafanya makazi, wanalia wapateje hela, wewe unakaa hapo unalia mapenzi. Hayo machozi yako si bora ungeenda kumlilia mama yako huko akupe baraka. Eti Maganga nampenda. Hebu nenda ndani huko kapumzike mama kupenda penda.
Haje kukuta Zubeda, ila akikukuta utajua mimi namaanisha nini.
Eti angekukuta, na ndio maana mimi sitaki hata nikute. Hayo mapenzi yenyewe sitaki hata kuyasikia. Haya mama mapenzi. Kalale humo ndani. Wenzio wanalilia hela, wewe unalia mama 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 mapenzi.
Maganga, uliongea na Zara?
Sijaongea naye.
Ameniambia amechukizwa juu ulichomfanyia.
Najua. Kwa nini anasemaje?
Aseme nini zaidi ya kuonyesha kuwa ameumizwa? Na mbaya zaidi hujamuomba msamaha mpaka sasa.
Nikimuomba msamaha, hiyo itamfanya aamini bado namhitaji, hali ya kuwa si kweli. Ni bora nimwache apate maumivu ya muda mfupi huku akitafuta furaha ya kudumu.
Tambua Maganga, sisi tunakuwa. Ipo siku tutakuja kupata watoto. Utajisikiaje mwanao kike akifanyiwa vitendo kama hivi?
Lakini mimi sikumlazimisha. Mapenzi ni makubaliano, na mimi na yeye tulikubaliana. Na unapoingia kwenye mapenzi unabidi uwe attention, kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea: kuumizwa, kusalitiwa. Kwa hiyo hata yeye ilibidi ajiandae kisaikolojia kwamba kuna kitu chochote kinaweza kutokea. Sioni sababu inayomfanya yeye aumie.
Kwa nini usimwambie ukweli huo umhitaji? Ila akatafute mwenzake atakayempenda kwa dhati.
Kwani maneno na vitendo vipi vinaongea zaidi? Maneno yangu na vitendo vyangu vinajieleza, ila ni yeye tu anashindwa kuelewa. Ila nikuombe jambo moja, ukikutana naye pata nafasi ya kumshauri. Kwenye mapenzi kuumizwa ni jambo la kawaida, ila kuendelea kuumizwa ni uamuzi wako.
Oh, secret heart, secret heart, secret heart. Oh,
Oh, karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Nilipitia dukani kwenda kubadilisha viatu.
Asante.
Naomba nipatie vile vingine ili nivirudishe.
Vile vingine vipo chumbani kwa kaka. Halafu kaka ametoka, nitakuletea.
Oh. Mbona ufurahii?
Ulitakaje? Nichekecheke. Haya, asante.
Sorry. Naomba niende.
Sawa.
Oh, secret heart, secret heart, secret heart.
Hello?
Halo, Maganga. Samahani, unaweza ukaja nyumbani mara moja?
Okay, sawa. Nakuja.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Na haraka kidogo.
Bwana sweetheart, mimi nimekumisi, halafu isitoshe nipo peke yangu.
Najua, lakini hata mimi ningekuwa nimekumisi, nisingeweza kuingia ndani kwenu. Wewe mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume. Unafikiri tukiingia humu ndani nini kitatokea? Uone kama tunavunjia heshima wazazi waliokuamini na kukuachia hii nyumba?
Haya, basi sawa. Dakika moja. Nilielekea dukani kwenda kuvichukua. Kwa hiyo vile vingine baadaye utavipitisha nitavirejesha.
Sawa.
Haya, jaribisha sasa hivi asije akakukuta kama yale ya mwanzo.
Ni nini hii?
Mimi sielewi chochote. Nani kaeka?
Huelewi chochote? Na wakati nimekuta kwenye mfuko ambao wewe umeweka zawadi.
Niamini, mimi sijui chochote.
Sawa, itakuwa imejiweka yenyewe. Ila nashukuru kwa kunionyesha thamani ya viatu, na ndio maana hutaki kutembea peku. Lakini pia naona hii ni tabia yako kuwaleta wanaume hapa nyumbani kwenu pindi wakikuacha peke yako. Ila anachojiuliza tu ni wangapi watakuwa wamekuja, au mimi nitakuwa ni wangapi mpaka sasa.
Kipenzi, basi jaribu kunielewa. Mimi sielewi chochote. Maganga, Maganga.
Oh, secret heart.
Zana, shida nini?
Kwa nini umeweka kondom kwenye mfuko ulioniletea?
Kondom?
Usichokelewa kitu gani?
Kwa nini nifanye hivyo Zana?
Umefanya. Kama ungekuwa hutaki si usingeniletea zawadi zako. Tena umeniletea kondomu iliyotumika ilhali unajua naishi na kaka. Unajua kanifikiria nini? Nakuuliza wewe Karim.
Zana, mimi sijafanya hivyo.
Nakuchukia. Nakuchukia. Tena kuanzia leo usije ukaleta pua yako pale nyumbani kwetu. La sivyo nitakuitia hata mwizi. Mshenzi mkubwa wewe.
Yaani Maganga, yaani ulichokifanya yaani sikiamini kabisa ndugu yangu ulichokifanya. Yaani Maganga, nimekupatia ile kinga. Yaani nikajua kabisa kuna kimeo utakuwa umekipata. Eh? Sasa wewe unachoenda kukifanya ni kitu cha ajabu Maganga. Yaani umechukua umeenda kuweka katika mfuko wa mwanamke ambaye alikuletea zawadi. Hivi Maganga wewe unakuwaje rafiki yangu? Basi kweli.
Ni nini hii?
Usilie basi. Lakini sasa na wewe, kwa nini umeamua kumpelekea mwenzio kondomu kwenye mfuko wa zawadi?
Dada, mimi hata sielewi. Huyu atakuwa ni Karim tu. Na sijui kwa nini kafanya hivyo.
Mimi najua kwa nini Karimu kafanya hivyo. Kwa sababu Karimu anakupenda sana. Na itakuwa amegundua ukweli, hiyo zawadi aliyokupatia huenda unampelekea mwanaume mwingine na sio kaka yako. Sasa sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi naomba nikukutanishe wewe na Maganga ili tuzungumze ili swala liishe.
Maganga hataki hata kuniona. Uwe kaongee naye tu dada. Na niombe msamaha. Mwambie kuwa nampenda.
Okay, basi sawa. Mimi naomba nipatie namba za yule Maganga nitazungumza naye.
Sawa.
Pole mdogo wangu eh.
Unajua nini Tom? Mimi Maganga wa sasa hivi. Usiponielewa, uelewa kuwa ndo ushanielewa. Kwa sababu sasa hivi sieleweki kabisa. Halo?
Habari yako?
Salama, nani mwenzangu?
Mimi ni dada yake na Zayana. Nina mazungumzo na wewe. Kama utojali, sijui tunaweza kuonana, maana na mazungumzo na wewe.
Sawa, niambie ratiba yako ikoje?
Kama hautojali, naomba nikutumie location uje hapa nilipo ili tuweze kuongea vizuri.
Sawa, haina shida.
Oh, secret heart, secret heart.
Machozi ni ishara ya maumivu makali yatokayo ndani ya moyo. Yafute. Unampenda sana Zayana, eh?
Ndiyo nampenda, lakini yeye haoni umuhimu wangu.
Kila mtu ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake.
Nifanye nini ili aache kunichukia? Maana bado namhitaji.
Zipo njia ambazo ukizitumia zinaweza kumfanya aliyekuchukia akakupenda kupindukia.
Ni njia gani hizo?
Moja, embo onyesha kumjali na kumthamini hata kama akiwa mbali na wewe. Mbili, jaribu kuchunguza ni vitu gani ambavyo yeye anavyovipenda, alafu vifanye pindi ukiwa naye. Kwa kupitia njia hiyo itafanya hamisi uwepo wako pindi akihitaji vitu hivyo. Na cha tatu, kuwa mvumilivu katika kipindi chote unachohangaika kumbadilisha kihisia. Lakini ukiona umeyafanya haya yote na bado haonyeshi kukuthamini, nakushauri achana naye, huku ukiamini kwamba yupo atakayekuja kwa ajili yako.
Naitwa Sheima Pozi, dada yake na Zayana. Mimi ndio yule nilokupigia simu kuomba tuonane.
Okay, sawa, nakusikia.
Nimeongea na Zayana, ameniambia mna changamoto. Tatizo nini?
Ina maana ya kukwambia?
Ameniambia kiasi chake, lakini ningependa vizuri zaidi uniambie na wewe ili nijue jinsi ya kulitatua hili tatizo.
Mdogo wako amenipa zawadi ya kondomu iliyotumika, na hii ni jinsi gani inaonyesha kuwa yeye ni msaliti. Kwa hiyo nimeamua kusitisha mahusiano naye.
Sawa, lakini mi sijaona tatizo kubwa sana. Mi ningependa tu mkae, muyaongee, muyamalize. Lakini Maganga, kwenye mahusiano kulumbana kupo. Watu wanakoseana, wanakaa chini, wanazungumza, wanayamaliza. Mbona simple tu. Mi nakuomba kaa naye malize bwana, mdogo wangu anakupenda.
Kumhifadhi msaliti moyoni ni sawasawa na kuiweka nafsi rehani. Kwa hiyo naomba uende ukamwambia Zayana anisamehe sana kwa kutokumsamehe. Unaweza ukaniruhusu niondoke? Mbona unatafakari sana juu ya hili? Kuna ugumu wewe kwenda kumwambia kuwa anisamehe mimi kwa kutokumsamehe?
Okay, anyway, basi sawa, mi nitakuruhusu uende, Ila nilikuwa naomba tukutane tena siku nyingine tukiwa private, mimi na wewe.